Kama atakuudhi, potelea mbali, ndio maisha yako namna hiyo.
Jembe, kuna story za GSM kuondoa udhamini kwenye vilabu vya ligi kuu. Na baada ya jana kutajwa tu Barbara, watu wakakumbusha kwamba Barbara aliwahi kukataa mkataba wa GSM kwenye kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Hizo story umezisikia kwamba GSM ameambiwa aanze kuvua zile nembo kwenye baadhi ya vilabu, abaki na klabu moja?
Mimi sijazisikia kiukweli, na kama unakumbuka siku zile Barbara alivyozungumza, mimi nilizungumza tofauti kidogo, lakini tukawa tunafanana. Mimi nikasema sioni shida kwa klabu kupata udhamini kutoka GSM. Maana Barbara alisema akiwa Yanga afu huko anadhamini klabu nyingine. Mimi nikasema sioni shida GSM kuzidhamini klabu, lakini shida yangu ilikuwa ni moja tu, kwamba lazima GSM atoe mikono yake Yanga kama mhusika mkuu. Sijui unakumbuka? Kwa sababu haiwezekani yeye akawa ndiyo anayefanya kazi zote za Yanga halafu yeye tena anadhamini klabu nyingine, inatengeneza contradictions. Na ndio maana umeona kipindi fulani kikutana timu fulani ambayo ina udhamini wa Yanga, mfano Yanga na Mashujaa, wanasema watu na wadogo zao. Sijui Yanga na Pamba wanasema watu na tawi lao. Umeshaelewa? Kwa sababu hiyo, kwa sababu ilikuwa inatengeneza contradiction. Lakini kuna mtu kama unakumbuka kipindi kile akasema kwani GSM anaimiliki Yanga? Lakini mimi kuna uthibitisho wa vitu vingi vingi. Hata umekumbuka juzi wakati rais wa Yanga anachangia ile milioni 100 iliyoleta maneno mengi sana. Alisemaje?
Ndio kwenye Yanga na GSM,
GSM Foundation. Kwa maana mimi napitia humo kwa sababu wao ni family, ni watu wale wale. Kwa hiyo ile ilikuwa ni uthibitisho. Lakini hata walivyokwenda kumuona mheshimiwa rais, si ndio? Ulimuona Ghalib pale GSM, yeye alienda kama nani?
fadhili wa Yanga.
Hamfadhili wa Yanga kivipi? Rais, mbona Simba kuwa mfadhili? Rais alitaka waone viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa Simba, lakini ukamwona Ghalib akiwa pale, maanake alikwenda kama kiongozi wa Yanga. Nafasi ile hakukuwa kuna nafasi ya mdhamini wa, ilikuwa ni issue ya mechi, kucheza sio kucheza, mdhamini anahusika na nini pale. Kwa hiyo yote exactly.
Unaona kina Mangungo limeona
So hiyo ilikuwa ni uthibitisho pia wa kuonyesha kwamba GSM ni sehemu ya Yanga, kama ambavyo nimekuwa nikisema na wanajaribu kukataa, lakini hata nini rais wa Yanga alivyosimama kuchangia na kusema kuonyesha vile, ilionyesha watu walikuwa wanasema amestaafu, amejiuzulu GSM, lakini pale alivyozungumza alisema yeye mwenyewe kama ni family, kwamba hapa sisi na mimi kwa sababu tuko kampuni na mimi nahusika, si alisema mwenyewe. Sasa hapo shida ni nini?
sisi kama GSM tunachangia.
Sisi kama yeye alisema yeye, nyinyi mlikuwa mnang'ang'ania ameshaondoka. Kwa hiyo kuna hii contradiction, hawataki tuiseme, na nafikiri hata wakiisikia itawaudhi, lakini bahati nzuri simtukani mtu, I'm not going personal, na kwenda kwenye hoja ya msingi ya kwamba kuna tatizo kwenye swala la uongozi ambalo linapaswa kufanyiwa kazi. Sasa kama wao wataona haliwezi kufanyiwa kazi, mimi na kauli moja naipenda sana na ndio naiamini, time will tell.
Jembe, tumeona Simba wamemsajili Nangu lakini na Yakubu. Kelele zimeanza, sio kelele, ni maoni. Tunaenda kumpoteza kipa mwingine wa timu ya taifa. Kwa maana Young Africans wao na kipa wa kigeni Djigui Diarra. Tumeona Simba wana Pinpin Camara, Azam wamemsajili Fofana. Hizo ni timu ambazo tunategemea kuwapata makipa bora. Yakubu ni sawa kwenda Simba, maana yake watu wanaona anaenda kuipoteza nafasi yake ya kuwa Tanzania 1 kwenye national team na tukiangalia tuna AFCON. Je, anaweza kwenda kucompete hapo kuchukua nafasi namba 1 kwa Pinpin Camara?
Nyinyi mmeangalia kwa karibu kidogo, lakini mimi nataka niangalie mbali na nikukumbushe. Mimi ndio mtu pekee na ninaendelea kuwa mtu pekee na nitasema mpaka litatokea. Napinga makipa wa kigeni Tanzania. Napinga. Mimi napinga makipa wa kigeni Tanzania wote. Wao naye wajua uliowataja wote na wenzao wote. Hatuwezi kuimarisha makipa wetu kama tuna makipa wa kigeni hapa. Tunahitaji kuwa na makipa wa kwetu hapa. Lakini nafasi ya nani, Yakubu. Yakubu anaweza kadaka Simba akiwa kipa namba 2. Ndio itatokea hivyo kwa sababu itakuwa hamna ujanja. Sina, lazima adake kama kipa namba 2. Kwa sababu kama nakukumbusha Ali Salim alikuwa akidaka kama kipa namba 2 na haina ujanja, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe atakuwa anafanya kazi yake kwa juhudi. Wanadhani anataka afanye baki JKT. Angependa kwenda timu kubwa, kama itakuwa ni Azam, itakuwa ni Yanga, itakuwa ni Simba, angependa kwenda timu kubwa. Nani hataki kusajiliwa kwenye klabu namba 5 kwa ubora Afrika? Hakuna. Hata hao wachezaji wa nje wenyewe wangetaka waje kwa, wangefurahia kuja Simba kwa sababu ni klabu namba 5 Afrika, sio jambo dogo. Kwa hiyo ana haki ya kuja kusajiliwa pale, lakini sasa atafanyaje?
Kwa hiyo anakwenda kupambana na yule bwana. Itakuja kuna siku mechi ziko nyingi, hata dakika 2-3, lakini kwa maana ya ubora hawezi kuwa na ule, kwa maana ya kwamba hapata mechi chache, kwa playing time yake itakuwa iko chini. Kwa nini playing time yake inakuja chini? Ndio kwenye ile hoja yangu ya msingi. Tubaki kwenye nafasi ya goalkeeping, makipa ni wazawa basi, kwamba tutasajili wachezaji wa kigeni kama ndio ni hao 10, basi hao 10 wanaokuja wao wanaocheza ndani. Kwenye huko ya vijana kama ni ngalangala, watu wache mangalangala yetu hayo, tutakwenda mpaka itafikia tu watakaa sawa na watakuwa imara na watakuwa bora. Inawezekana. Sasa tutawapima vipi kuwatoa kwenye huo ngalangala wakiwa hawachezi? Maana yake wataenda kubaki kwenye viwango hivyo hivyo. Mazoezi, mazoezi hauchezi, mazoezi, mazoezi hauchezi. Kwa hiyo mimi naamini kuna kila sababu ya kulisikiliza hili na ulisema kila siku nimekuwa nikiwaambia TFF na wasiingie uoga, kwa sababu najua pressing kubwa watakuwa wanapata kutoka kwenye hizi clubs. Umeona tuondolee Diarra wetu, umeona tuondolea nini Kamara wetu. Ondoa, peleka Diarra kwao, peleka Kamara kwao, peleka wengine wote kwao. Hawa makipa hapa Tanzania watapatikana tu. Moja ya nchi zenye best talent ya goalkeeping ni Tanzania hapa, na history inaonyesha. Wako watu wakina nafasi ya kucheza hawaipati. Wawaachie makipa wa Tanzania, wao utaona tu. Hii mambo sio ya pimpin, sio ya Diarra nani, yote yatafutika, yataenda.
Jema, umesikia kauli mbiu ya Yanga?
Wanasema nini?
Safari hii wanasema wanapiga kwenye kichwa.
Sema haki ya Mungu.
Wanasema wanapiga kwenye kichwa.
Wanawapiga nani sasa?
Si Simba?
Basi hebu acha tuone ligi ianze, mechi ifike, tuone kama kweli wanapiga kichwani. Sio kusema anapiga kichwani wakapigwa wao shingo afu ikawa tofauti. Hebu tusubiri tuone.
Leo tunashuka dimbani timu ya taifa. Tumeshamaliza chani, sasa hivi ni kufuzu AFCON, kufuzu World Cup Marekani. Tunacheza leo na tarehe 9 tutakuwa visiwani Zanzibar. Tunamaliza na Niger leo dhidi ya Congo. Neno lako kwenye hii michezo miwili?
Ni mechi muhimu sana kuliko tunavyoiangalia. Na mimi naiangalia tofauti kidogo, na naamini kama ni benchi ya ufundi au viongozi walioambatana na timu watakuwa na nafasi ya kuwaambia wachezaji kwamba wafanye nini kwenye hiyo mechi. Na nazungumzia hivyo kwa nini leo tukishinda dhidi ya Congo halafu tukaenda kushinda mechi inayofuatia dhidi ya Niger, maanake tunapata nafasi ya kwenda kucheza playoff za World Cup. And I think zitachezwa si America au wapi. Kupata nafasi ya kucheza playoff ya World Cup tu sio jambo dogo. Kwanza kwa wachezaji na experience na timu tofauti tutakazokutana nazo. Lakini pili, kuwatangaza wachezaji wetu na kuitangaza nchi yetu, kwa sababu tutakapokuwa tunachezea itakuwa ni sehemu kubwa sana. Na playoff za World Cup zitatazamika kwa ubora mkubwa, kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza ndio, kwa sababu inachezwa hivyo. Unajua hii itakuja kwa sababu kutakuwa kuna idadi kubwa ya timu kutokana na kubadilisha kwa mfumo. Kwa hiyo wachezaji nafikiri wanapaswa waichukulie very serious kwamba tutakapopata nafasi ya kucheza playoff ya World Cup, moja, you never know, unaweza katokea tukafanya vizuri tukasonga mbele, lakini hata kama hatutasonga, kuipata nafasi hiyo ya playoff ya World Cup kwetu sisi kwenye football ya Tanzania itakuwa ni history, itakuwa ni record, lakini itakuwa ni kichochezi cha kupiga hatua ya mabadiliko ya mpira wa Tanzania.
Jezi umeiona? Ya mnyama.
Ipi? Jezi ya mnyama, mimi kuna kitu nimeona na ningependa niwe wazi vile vile. Najua nitawauzi watu tena. Jezi nzuri. Jezi nzuri. Safari hii Simba wamekuwa na jezi nzuri kuliko watani wao. Mimi kama nilivyosema toka mwanzo, jezi ya Yanga safari hii wamebananga, nilitumia neno hilo. Msema kweli kipenzi cha Mungu. Lakini jezi ya Simba nilikuwa na ushauri kama watakubaliana na mimi, na wakiwa hawakubaliana na mimi pia wana haki, kwa sababu na mimi na haki ya kuzungumza ninachokitaka. Wanaskani jezi nzuri kwa sababu ni technology na wamepiga hatua kwenda kwenye Diadora. Lakini kuna kasoro moja mimi naiona na nilikuwa nafikiri Simba wanapaswa walipwe. Ukiangalia Simba hapa kuna Diadora. Alafu ukishuka hapa kuna Jayrutty, alafu ndio unakutana mdhamini mkuu. Kwa level ya Simba, club namba 5 kwa ubora Afrika, ile Jayrutty hapa inaondoa ile hadhi ya jezi ya Simba kwangu mimi. Na nilikuwa najaribu kuangalia, nasema kama ni Jayrutty, Jayrutty ni kampuni ambayo yenyewe imefanya connection ya mkataba between Simba na Diadora. Sasa kwa nini yenyewe imeingia hapa? Kwa sababu Jayrutty inakuwa ndani ya Diadora. Kwa hiyo kuweka tena hapa na mdhamini mwingine hapa, mimi kwangu nilikuwa naona kama vile Simba wanapaswa walipwe na Jayrutty. Kwa sababu mdhamini akikaa hapa Adidas, yani Adidas tu. Tumemaliza hapa. Kwa hiyo mfano ikiwa labda sijui kampuni iliyokutanisha inaitwa Jembe Garment, sijui inaitwa sijui Jembe Nshike Nshike, sijui haiwezekani tena hapa tena Jembe Nshike Nshike ikakaa hapa. Hapa paitakiwa pawe plain kwenda kwa mdhamini mkuu. Kwanza inatengeneza distraction ya mwangaliano kwamba unapoangalia matangazo yale. Kwa hiyo hii Jayrutty hapa Mimi kwangu nilikuwa nashauri kama wataweza kwenye jezi watakazo print tena Simba waitoe, waitafutie sehemu nyingine, au ikiwezekana Jeruti naye anaweza akalipa Simba kwa hilo tangazo lake.
Shukrani.
Asante sana.